Huwa kinampa mtu hatia anapoenda kuomba mbele za Mungu? Andika hivyo, hilo ndio somo tutakalojifunza. Kipi huwa kinampa mtu hatia wakati mtu anapoingia kuomba? Kipi ambacho huwa kinakupa hatia? Hatia au hukumu unapoanza kuomba au kusikia hali ya kuchoka au kitu kama maneno ya kuomba yamekata, hiyo hali huwa inasababishwa na kitu gani? Nini huwa kinasababisha hiyo hali kupotea? Unapotaka kuingia kwenye uwepo uanze kusema na Mungu, kitu gani huwa kinaondoa? Bwana Yesu asifiwe. Kitu gani au nini maana ya kuhukumiwa? Vyote vinalingana, vyote viko sawa, maneno ni yale yale. Nini maana ya kuhukumiwa au unaposikia hatia wakati wa kwenda kuomba? Kitabu cha Yohana wa kwanza, Yohana wa kwanza sura ya 3 mstari wa 20. Yohana wa kwanza sura ya 3 mstari wa 20. Biblia inasema hivi: ikiwa mioyo yetu inatuhukumu, kwa maana Mungu ni mkuu kuliko mioyo yetu, naye anajua yote. Ukianzia ule mstari wa 18 unasema hivi: watoto wadogo msipende kwa neno wala kwa ulimi, bali kwa tendo na kweli. Mstari wa 19, katika hili tutafahamu ya kwamba tu wa kweli, nasi tutaituliza mioyo yetu mbele zake. Tutaituliza mioyo yetu mbele zake. Ukisoma ule mstari wa 20 tuliousoma, ndipo unaposema ikiwa mioyo yetu inatuhukumu. Sasa unisikilize, nini ambacho huwa kinampa mtu kuhukumiwa? Ukisoma kwenye ule mstari wa 18 inasema, watoto wadogo msipende kwa neno, msipende kwa neno. Tunataka tuangalie nini maana ya kupenda kwa neno. Bwana Yesu asifiwe. Nini maana ya kupenda kwa neno? Mfano, neno linasema mpende jirani yako, au mpende au muombee anayekuuzi. Sawa sawa. Lile neno ukilishika, ulimi wako unakuwa unaopaleti kusema nampenda. Roho Mtakatifu anapotaka kuja kwenye matendo ili adhihirishe yale makusudi ndani yako uliowekewa na Mungu, kwa sababu Roho anapotaka kuanza kudhihirisha unachokitafuta kwa Mungu huwa anategemea neno kwanza lije. Ngoja nirudie, nasema hivi, Biblia inasema hivi, tumepewa Roho ili kutufundisha na kutufunulia na kutukumbusha, si ndio? Okay, sasa angalia Zaburi ya 107 nikuonyeshe, halafu turudi hapa. Zaburi ya 107. Mambo haya si Yesu alipokuwa ananifunulia Akaniambia, angalia, akasema hivi, kwa nini watu wangu wanaonewa? Kwa nini watu wangu hawapokei kile wanachokitaka kwa wakati? Kwa nini watu wangu wamekuwa ni watu wa kudharauliwa? Akasema, njoo nikuonyeshe. Ndo akanifunulia jambo hili. Zaburi ya 107 ule mstari wa 20. Zaburi ya 107 ule mstari wa 20 unasema hivi: hulituma neno lake huwaponya, huwatoa katika maangamizo yao. Hulituma neno lake huwaponya. Kwa hiyo Yesu akaambiwa na Shetani, geuza mkate huu ule, maana una njaa. Kwa hiyo Shetani alijua uhitaji wa mtu ni chakula, kwa sababu ameshaingia kwenye njaa. Tunaelewana sawa sawa? Kwa ili awe na nguvu anahitaji chakula cha mwili, ili mwili kuufanya uwe na nguvu. Yesu akasema hivi, mwanadamu hataishi kwa mkate, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Sasa lile neno ndani yake huwa limebeba mapenzi ya Mungu. Tunaelewana sawa sawa? Na hayo mapenzi mwanadamu ndiye amewekwa duniani kuyatimiza ili apewe anachokitaka. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nirudie, ngoja niseme hivi. Huwezi kesho ukaenda ukaomba kazi, halafu kesho kutwa ukaomba mshahara. Ishawahi kutokea? Okay. Ukiajiriwa na Yesu kwenye ofisi yake, angalia anachokupa. Kitendea kazi, anakupa neno. Halafu ufanisi anakupa roho. Tunaelewana sawa sawa? Kwa hiyo roho chakula chake ni neno. Kwa hiyo anapotaka kuopaleti, haopaleti kwa sababu yako wewe, anaopaleti kwa sababu ya neno lililotumwa katika Zaburi ya 107:20, sawa sawa na hiyo Mathayo 4 aliyosema ule mstari wa 11, hawataishi kwa mkate bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Kwa hiyo lile neno likitumwa ndani ya mtu linaanza kusubiri kudhihirishwa mapenzi ndani yake. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anaanza kutafuta uhusiano wa mtu na yeye ukoje. Mnanielewa? Ujitahidi kunisikia kidogo nachokueleza. Yesu anasema hivi, neno langu halitanirudia kule. Tunaenda sawa sawa? Lazima liyatimize yale mapenzi yangu lililokusudiwa, lazima liyatimize. Kwa hiyo haliwezi kutimiza kwenye spika, haliwezi kutimiza kwenye mti, haliwezi kutimiza kwenye udongo. Linatumwa wapi? Ndani ya mtu, ili wako ndani ya maangamizo. Kwa hiyo neno ni Mungu, Mungu ni neno, neno ni Kristo. Kwa hiyo Kristo ni neno, halafu Kristo alikufa kwa ajili ya uzima. Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia, ukirudi kwenye Yohana tuliyoisoma, linaonyesha kupenda, kutokupenda kwa neno. Linataka uonyeshe matendo yaliyoelekezwa ndani ya lile neno. Utajanielewa. Ngoja nirudie hivi. Biblia inasema hivi, kila utakapofanya bidii kusikia sauti yangu, sauti yake ni neno lake.
Kwa hiyo namna unavyolisikia neno na kulitunza na kulifanyia kazi ndipo yanaamuliwa unayoyataka. Kama ulikuwa unataka gari, lile neno linakwambia nimepewa. Kama unataka nyumba, lile neno linakwambia ninavyo. Kama unataka mme, linakwambia ninaye na yeye. Kama unataka mtoto, na lenyewe hilo neno linakwambia huyo mtoto yuko ndani ya hilo neno. Kwa hiyo usipolitenda kwa tendo, lile neno linasimama. Linaposimama linakutengenezea hatia ya kutokusikilizwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini hausikilizwi? Kwa sababu unajua kuhubiri. Hausikilizwi kwa sababu unajua kuomba. Unasikilizwa kwa sababu neno limefanikiwa ndani yako kuyadhihirisha mapenzi ya Bwana, halafu ya Bwana akajulikana kwenye mtaa uliopo. Au utakapojulikana lazima upewe ATM, halafu kadi yake ni Yesu, uambiwe omba chochote, kwa sababu ndani yako neno limesimama linakushuhudia, na Roho naye anasema nimelitimiza hili neno ndani ya huyu mtu, ana haki ya kusikiliza anachotaka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa cheki, Yohana inasema hivi, kama mioyo yetu isipotuhukumu, cheki inakuhukumuje? Takuonyesha kwenye Biblia. Ngoja tusome ile Yohana hiyo hiyo wa kwanza, Yohana wa kwanza sura ya 5. Yohana wa kwanza sura ya 5 mstari wa 14 unasema hivi, na huu ndio ujasiri tulionao kwake, ya kuwa tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake atusikia. Sawasawa na mapenzi yake atusikia. Sasa fungua ile sura ya 58 Isaya, ule mstari wa kwanza unasema hivi, piga kelele usiache, paza sauti yako kama tarumbeta, wahubiri watu wangu kosa lao, na nyumba ya Yakobo dhambi yao. Ule mstari wa pili unasema, walakini wanitafuta kila siku, hupenda kujua njia zangu, kama vile taifa waliotenda haki, wasioacha sheria ya Mungu wao. Hutaka kwangu amri za haki, hufurahi kumkaribia Mungu. Husema, mbona tumefunga lakini wewe huoni? Mbona tumejitabisha nafsi zetu lakini wewe huangalii? Angalia Isaya sura ya 58 kwenye Biblia ya Habari Njema inasemaje? Inasema hivi, Mwenyezi Mungu asema, piga kelele wala usijizuie, paza sauti yako kama tarumbeta, uwatangazie watu wangu makosa yao, uambie waziwazi wazao wa Yakobo dhambi yao. Siku hata siku wananijia kuniabudu, wanatamani kujua mwongozo wangu, kana kwamba wao ni taifa litendalo haki, taifa lisilosahau sheria ya Mungu wao. Wanataka niamue kwa haki na kutamani kukaa karibu na Mungu. Sasa nisikilize. Ule mstari wa 3, wameenda kuomba, amenyamaza. Nini kimemfanya anyamaze? Wameenda kufunga, amenyamaza. Bwana Yesu asifiwe. Dhambi ya wana wa Yakobo na kosa la watu wake, hauonepo wamezini, hauonepo wameiba, hauonepo wamesema uongo, lakini anasema waambie dhambi yao ni ipi? Kwa hiyo dhambi yao huniijia kila siku. Haimaanishi tusimwendee Mungu kila saa, anataka kila sekunde mwanadamu amwendee, lakini namna unavyoenda yeye, unapoenda kwake sawasawa na Mimi huliangalia neno langu nipate kulitimiza ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo walipokuwa wakiomba, Mungu amenyamaza. Sicheki. Ndani yao kukatengenezeka kitu kinaitwa hatia. Kwa nini Mungu hatujibu? Wakamuuliza, wakabidi warudi wamwambie hivi, Mungu, hebu sikia. Wakamuuliza ule mstari wa 3, wanasema hivi, ule mstari wa 3, ninyi mnaniuliza mbona tumefunga lakini wewe huoni? Maanake kuna kitu alikuwa anakiombea hakitoki, kuna kitu alikuwa anakitaka hakitoki. Kwa hiyo kama hakitoki, maana yake ndani yake kuna simama kitu kinachoitwa uhitaji. Bwana Yesu asifiwe. Kinasimama kitu uhitaji, kwa sababu mahitaji tunayo, si ndio? Tunayo, na Mungu ametuahidi, Yesu alituahidi mtapewa yote hayo. Lakini yanakujaje? Yanakuja yamebebwa na lile neno ndani yake, maana lile neno mpaka liyatimize mapenzi yake. Adamu alipokutwa akiwa Eden, alikutwa na uhitaji wa mke. Mungu akasema huyu mtu si vyema kuwa peke yake. Sasa angalia, alipoonekana na uhitaji wa mke, hakupewa mke moja kwa moja. Alitumiwa neno lililobeba mapenzi yake, aoneje atakavyolifanikisha. Hebu tusome kwenye hiyo Mwanzo sura ya 2 ule mstari wa 18 unasema hivi: Bwana Mungu akasema, si vema mtu huyu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Afu ule mstari wa 19 hauonyeshi kupokea lile hitaji la Adamu, haonyeshi Adamu analipokea. Ule mstari wa 19 unaonyesha utendaji kwanza. Kwa hiyo kama angefeli, mke asingepewa. Mnanielewa nachokisema? Nasema hivi, ule mstari wa 19 unasema, Bwana Mungu akafanyizia kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani, akamletea Adamu ili aone atawaitaje kila kiumbe hai jina lake. Aliloliita Adamu likawa ndilo jina lake. Halafu ukisoma ule mstari wa 21, ndipo baada ya kuonekana uthibitisho wa kazi ya neno alilopewa umetendeka. Mstari wa 21, Biblia inasema akaletewa usingizi kupewa haja yake. Kwa hiyo haja yake mke ilikuwa ndani ya utendaji wa lile neno alilotumiwa. Bwana Yesu asifiwe. Ulikuwa ndani ya ule utendaji wa lile neno. Kwa hiyo usipolitenda lile neno, angalia anavyosema, usipende kwa neno, penda kwa tendo kupitia hilo neno. Ngoja nirudie. Wengi, kuna mtu anaweza akakukwaza. Ngoja nitoe mfano. Kuna mtu anaweza akakukwaza kabisa na ukawa kwenye hali ya kutokumsamehe. Tunaelewana sawa sawa? Sasa neno linasema hivi, msamehe aliye kuuzu. Kwa hiyo neno limesema utalishika. Sasa cheki, Mungu atakapotaka kuja kwenye yale matendo ili umpe haki yake anayostahili aliyemkosea, unajikuta wewe unamnyima. Ngoja nirudi. Ngoja nikupe ushuhuda ulionitokea mimi. Mimi wakati Yesu ananifundisha na nilikuwa sijaokoka, lakini alianza kunitafuta miaka Nikiwa tumboni usiku nilikuwa nikilala usiku nikiwa na miaka 9, ulikuwa ikifika usiku unaona zile pinde za mvua zile zinazotoka kule juu, ziko tatu, unaziona zimefunga kwenye ile nyumba mliolala wewe na wazazi wako. Moja imefunga chini, moja imefunga katikati, moja imefunga juu. Ukitoka mle ndani ukiwa unatembea namna hii, zile pinde zinakuja zinakufunga wewe, zinakuzunguka namna hiyo, unakuwa unatembea katikati ya zile pinde. Nikiwa na miaka 9, hapo sijui maana yake. Maana yake ni sasa, siku moja nimekuwa mtu mzima kama miaka 25. Siku moja kaka yangu akaoa mke, akamleta nyumbani kijijini. Wakati huo sijaja mjini. Alipomleta akasema, bana, mhudumieni huyu mwanamke. Sasa kwa kuwa mimi nilionekana nilikuwa najibidisha, nilikuwa sipendi umaskini. Bwana asifiwe. Kwa kweli mimi nilikuwa sipendi umaskini. Nilichosababisha mpaka nikapigwa na Mungu, tulikuwa tunabishania kunitumikisha, maana nilikuwa naona wale wachungaji wa vijijini wamevaa zile viatu, si unajuaga wale watumishi wanapitishwa kwenye mapito, unakuta kiatu huku kilishaisha kimekaa hivi upande. Sasa nikawa namwambia Yesu, unataka na mimi unifanye kama yule? Nikamwambia mimi siwezi kukutumikia. Akasema nimefanya agano kubwa na wewe. Nikamwambia tuma tu wengine. Sasa yule mama nikaonekana kuwa namhudumia ule msaada kama shemeji yangu. Siku moja kukatokea ugomvi, nikasikiziwa kwamba natembea naye. Kwa kweli, si unajua tendo lile la kusingiziwa ambavyo huwa linauma, eh? Halafu kila mtu analithibitisha, anasema ni kweli kabisa, wewe acha acha, tumekuona na jana usiku tumekuona unatoka nyumbani mwake. Kwa kweli nilijisikia vibaya, nilikasirika, nikachukia, nikasema sitamsamehe huyu mpaka kufa kwangu. Kwa hiyo Mungu alipokuwa akinifundisha ili nitakapokuja kumjua nijue kusamehe, nilikataa. Kaka yangu akawa amenishanisamehege siku nyingi sana. Akawa niambia, bwana mdogo, mimi nilishakusamehe nilipotafiti, kwa sababu kilichoniuma zaidi ni yeye kuja kuthibitisha kwamba mimi kweli nilikuwa natembea na mke wake. Kiliniuma. Nikamwambia, nikawa namwambia tu kwamba Mungu nipe hela ili na mimi waje wanisujudie. Kwa hiyo nikawa nashindana ili wanipe hela, nipewe hela na Mungu, watu waniabudu. Nilitaka kufia huko kwenye migodi huko. Mungu akaniambia hivi, nenda ukasamehe. Sasa angalia hili neno linasema hivi, msamehe anaye kuuzi. Sasa Mungu akitaka kukuthibitisha huwa hathibitishi kwa sababu umelijua jina lake, ndipo akupe unachokitaka. Huwa hafanyi hivyo, huwa anathibitisha kukuletea mtu ambaye hukutegemea angekufanyia lile tendo. Bwana Yesu asifiwe. Ukisema umeokoka ni tiketi ya kutangaza kwamba mimi kuanzia leo ni raia wa mbinguni, ijapokuwa nina uraia wa Tanzania. Kwa hiyo nina tiketi ya kwenda mbinguni. Ni ipi? Ni jina la Yesu. Kwa hiyo Yesu kabla hajakutokea kutoka kule mbinguni, anasema anza kuishi maisha ya nyumbani kwenu ukiwa mbinguni, ukiwa duniani, ili uanze kufanya mazoezi. Utakapofika kule juu usiwe Shamba, ili utakapoingia kwenye barabara la lami ukasema hii ni dhahabu, utaambiwa tulikufundisha ukiwa duniani kwamba mbinguni kuna barabara za dhahabu. Kwa hiyo unaanza kupewa maisha ya mbinguni ukiwa duniani, huku unaposema nimejua mbinguni kuna majumba ya dhahabu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia, ukishaanza kupewa yale maisha, unapewa, unaokaa nao, anakuonyesha hivi, kama utaweza kupishana na wenye dhambi ukawavumilia, ndivyo utakavyoweza kupishana na malaika wenye utukufu ukawachukulia. Watu hawajanielewa. Nasema hivi, unaweza ukamwona malaika ukamwabudu ukafikiri ndiye Bwana, kumbe ni malaika. Kwa hiyo Yesu anaanza kukupa, muulize Yesu alipofika hapa, hebu fungua. Tunachotafuta nini huwa kinamhukumu? Sijaenda kwenye kiini, najaribu kukuonyesha tu namna ambavyo watu tumekosea na watu wanajihesabia haki kabisa kwamba Yesu akija tutaenda. Sikiliza, ni kweli tutaenda, lakini kazi yako unaweza ukaenda ukafika wakakudai kazi, akamwambia mimi Yesu nilikuwa tu muumini wa kawaida. Yesu anakuambia mimi sikuokoa muumini, niliokoa mtendakazi kwenye nyumba yako. Kwa hiyo ile neno lilipokuwa linakuja linakutaka kuwa mtendakazi, unasema mimi nampenda Bwana. Kwa hiyo unampenda kwa neno, halafu akikutaka kwenye utendaji lile neno haulitendei kwa matendo. Kwa hiyo lile neno linabaki bila kutimizwa mapenzi yake. Ule uhitaji kwako unaanza kuinuka. Ukianza kuinuka, unaanza kuomba, Mungu nipe hiki, nipe na hiki, nipe na hiki. Ni kweli kabisa unaweza ukaomba, lakini ukiomba analiangalia neno alitimize. Akilikuta neno bado linaelea. Roho Mtakatifu akiulizwa mbona hujalitimiza neno, anasema si huyu mtu nimejaribu kumfuatilia hajanisikia, ndani yake ameibua vitu vingine. Sicheki. Roho Mtakatifu anaambiwa kuwa adui yao. Ilionyesha namna Roho Mtakatifu anavyowashtaki wateule ili asije akaadhibiwa siku ile Yesu anakuja. Niliona namna watu walivyokuwa wanamkataa, anaenda moja kwa moja mbinguni, anasema yule mtu ulikonituma kwamba nikawe dereva wake nikamuongoze, amekataa kunisikiliza. Nikawa naona hasira ya Mungu inawaka kama moto. Ghafla Yesu akaanza kulia. Anapolia anaanza kuwaombea rehema wale watu, anawaombea rehema wale watu. Anapoanza kuwaombea rehema, ndipo neno linatolewa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa angalia, hao watu walipokuwa wakiomba walikuwa hawatendi haki. Angalia haki ya Mungu inavyotafasirika na haki ya wanadamu inavyotafasirika. Haki ya Mungu ni hii. Haki ya Mungu ni hii: kumpa haki asiyestahili kupewa haki kibinadamu. Ngoja nirudie. Haki ya Mungu ni hii: ni kumpa haki asiyestahili kupewa haki kibinadamu. Yohana 3:16. Yohana 3, halafu tutarudi hapa. Yohana 3:16.
Ogopa sana mkitajwa kwamba nyinyi ni nchi ya agano. Nilipofunuliwa Tanzania, nikaambiwa Tanzania imeandikwa kwenye Biblia hii, imo hii nchi yako iko kwenye kitabu hiki, takuonyesha. Unaweza ukasoma na usione, lakini takuonyesha tu, ipo kama nchi ya agano. Aliponiambia Tanzania ni nchi ya agano, nikamkatalia, nikasema Bwana, hamna, nchi ya agano ni Israeli. Akasema wewe, akasema nchi ya Israeli ni nchi ya ahadi. Akasema nimekutajia nchi ya agano, agano. Akasema kasome kwenye Biblia yako kwamba agano langu sikuliweka kwa wenye haki, nililiweka kwa wenye dhambi, ili niwatoe utumwani kuwaleta kwenye haki. Sasa angalia, kama Ham yule mtoto wa Nuhu aliyelaaniwa ndiye aliyeizaa Kushi na Misri na Putu na Ludi. Maana yake Yesu anakuja. Unaposema Kushi unamaanisha Afrika, unaposema Misri unamaanisha Afrika, unaposema Putu na Ludi, zote hizo ni Afrika. Angalia, kwa nini Waisraeli walipochaguliwa na Mungu kutoka kwa Ibrahimu walipelekwa kwanza Misri, ndipo watoke Misri kwenda Israeli. Na Yesu naye alipozaliwa hakukulia Misri, Israeli kwanza, alibidi aje kwanza Misri. Ili nini? Ili neno lake litimie, kutoka utumwani nalimuita mwanangu. Kwa hiyo utumwani maana yake agano la watu wa Mungu liko Afrika, ili kuupeleka wokovu kwa mashariki. Bwana Yesu asifiwe. Sikilize, siku hiyo nakutana na yule Myahudi, ndipo nilipojua. Baada ya Yesu kunieleza sikumwamini, nikakutana na yule Myahudi akanieleza. Angalia Yohana 3 mstari wa 16 unasema hivi: kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Sasa unisikilize. Kuna watu walikuwa wamepotea, kwa hiyo hawana haki ya kupewa haki ili waokolewe. Sasa Mungu akachukua haki yake ili kuwapa haki wasio na haki. Ngoja turudi kwenye Isaya, halafu niunganishe hapa. Somo langu linasema nini huwa kinakupa hatia? Okay, kwa nini umeomba mahitaji haujapata? Na watu wengi wameanza kukimbia makanisa yao, wakisikia mhubiri anatangaza fursa wanamwendea. Maana yake huyo tuliyemuomba hajatujibu. Kwa hiyo hutakiwi kuwakasirikia wanaoenda kwa wapiga fursa. Inabidi umtafute Mungu ili akupe njia ya kuwarudisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu kama utahukumu, unarudi kwenye Yohana ile ile tuliyoisoma. Kama utasema huyu mtu hafai, neno linasema usihukumu. Kwa hiyo linakuwa linakusubiri kulitendea kimatendo, kutokuhukumu. Kinywa chako kina hukumu. Kwa hiyo lile neno linaanza kubaki hewani. Kwa hiyo linakuwa linasubiri matokeo ndani yako, hayatokei. Kwa hiyo kama hayatokei ndani yako, unaanza kutengenezwa uhitaji, kwa sababu wewe binafsi huwezi ukajihudumia nafsi yako, lazima uhudumiwe na aliyekuoa, aliyekuokoa. Hakuna mwanamke anayependwa na Mume wake ukakuta anajihudumia yeye. Lazima ukikuta mwanamke ndani anajihudumia, tafiti hiyo ndoa ina kasoro. Kwa hiyo kama utakuta kanisa linahangaika namna hii, maana yake katikati Yesu akasema hakuna aliye rafiki wa namna hii aliyetoa uhai wake akawapa rafiki zake. Kwa hiyo maana yake kama nimetoa uhai, chakula ni rahisi sana kukupa. Kama nilitoa mwili, kukupa magari na mavazi na nyumba ni kitu rahisi sana. Lakini kwa nini sikupi? Kwa sababu neno langu limesimama kwako, halijatimiza mapenzi. Kwa hiyo ule uhitaji unaanza kutokea kwako. Ukianza kutokea kwako, angalia, wanaanza kumkaribia Mungu. Wapi? Isaya. Kwa hiyo wanaanza kumwendea wakifunga. Cheki wanachofungia. Mimi sisemi msifunge, lakini Roho amekusukumaje kwenda kuomba? Angalia anavyosema kwenye ule mstari unaofuata. Anasema hivi, ule mstari wa 3b anasema, ile Isaya 58, ukweli ni kwamba wakati mnapofunga mnatafuta furaha yenu wenyewe. Ndivyo amesema, wakati mnapofunga. Sasa angalia Mhubiri inavyosema. Mhubiri 5 mstari wa kwanza unasema, uwe mwangalifu uendapo katika nyumba ya Mungu na kukaribia ili usikilize kwa makini, kuliko kutambika kama watambikavyo wapumbavu, watu wasiopambanua kati ya jema na ovu. Mstari wa pili, fikiri kabla ya kusema, wala usiwe mwepesi kusema chochote mbele ya Mungu, kwa maana Mungu yuko mbinguni na wewe uko duniani. Kwa hiyo useme usiseme mengi. Nisikilize, anasema kila unapoenda mbele za Mungu usiwe mwepesi kusema. Tuulizane hapa, nyumbani unadaiwa kodi ya nyumba, chakula hakipo, watoto wanatakiwa kwenda shule, wadeni wako nao wamekuja, biashara na yenyewe imekufa, kazi unatafuta umekoswa, na unajua mwenye kuyatatua ni Mungu. Tunaenda sawa sawa. Sasa cheki anavyosema, ukaribiapo mbele za Mungu usiwe mwepesi kusema. Utanielewa. Yesu, naomba wafunulie ufahamu, wapate kujua kwamba ni neno uliloleta kwa wakati kwa ajili yetu, ili watu wako watoke kwenye mazoea, ili wanaposimama kuomba moja kwa moja useme nimewasikia wanangu. Anasema usiwe mwepesi kusema. Kwa nini nisiwe mwepesi? Na mimi nina vitu vingi ambavyo Yesu navitaka. Bwana Yesu asifiwe. Ninavitaka. Sasa Mungu anapokusikiliza halafu hakujibu, lile jambo linageuka kuwa dhambi. Utajanielewa. Hawa watu wa Isaya walikuwa wanamwendea kila siku kumwabudu na kumwomba, lakini amenyamaza. Ule mstari wa 3b unasema ninyi mnatafuta furaha zenu wenyewe. Okay. Haimaanishi.